Zari ameendelea kumsapoti Raphael kwenye kile ambacho anaendelea kukifanya kupitia mitandao ya kijamii. Nazungumzia kwenye issue nzima za ushoga. Mwisho siku bana, mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Nikukumbushe kwamba miongoni mwa sakata ambalo liliibua maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali, ama sakata ambalo lilichukua karibia wiki nzima kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii ni sakata hili la mtoto wa Zari the Boss Lady, namzungumzia Raphael. Mwisho siku bana, mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na kama ulipitwa na hizi story bana, ilikuwa ni kama hivi. Alikuwa Raphael bana alichukua simu yake alafu akaanza kujirekodi na kusema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao anajihusisha na masuala ya ushoga, na mwisho wa siku kelele zikawa ni nyingi sana kibongo bongo, watu wakawa wanasema mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho alikifanya Raphael. Of course jamaa alikuwa ameruka live kabisa kupitia Instagram page yake, mambo akawa ni mengi kinoma noma, comment nyingi zikawa ni nyingi za malalamiko kuhusiana na vile Zari anajaribu basi kuwalea watoto wake. Na mwisho wa siku bana, hii issue ilipomfikia Zari, kile ambacho alikijibu Zari, hapo ndipo ambapo mbanga pia zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya Zari kusema kwamba yes, Raphael ndio ni shoga, ama anaweza kawa shoga ama sio shoga, lakini kama akiwa ni shoga basi nyie inawauma nini, si ndio? Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wakasema kwamba Zari ndo mtu ambaye anawaharibu wanaye. Na mwisho wa siku pia kwenye issue hiyo hiyo ya malezi ya watoto, nikumbushe pia kuna issue ya Tiffah Dangote pamoja na Naila, lakini pia of course watoto wake wote Zari the Boss Lady. Nikukumbushe kwamba pale ambapo alionekana kabisa yuko na Ducky Stallion, mbanga zilikuwa ni nyingi sana, watu wakawa wanalalamika kusema kwamba yes, kwa nini Zari uwaga anabadilisha wanaume alafu mwisho wa siku watoto wake uwaga anamwangalia? Kwa mwisho wa siku watoto wanaweza kazani kwamba yale ndio maisha ambayo watu wanapaswa kuishi. Kwa mbanga zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini hiki ambacho amekiandika Zari kupitia Instagram page yake kikawashangaza watu wengi sana. Of course kupitia Insta story yake Zari aliandika troublemaker na akamtagi Raphael, au sio? Kama unavyojua bwana, kile ambacho amekiandika inaonyesha kabisa basi kama anajaribu kumsifia hivi ama kama anaendelea kumuunga mkono kwenye kile ambacho anakifanya Raphael, na kukumbusha kwamba hizi issue za ushoga kwa Raphael haikuwa mara moja, kwa sababu mara ya kwanza kabisa vile ambavyo aliruka live kupitia Instagram page yake alizungumza, baadaye akasema kwamba kile ambacho kilitokea alikuwa anajaribu basi kumwelekeza rafiki yake ambaye yeye rafiki yake huyo alikuwa na hizo tabia za ushoga. Kwa mwisho wa siku akaomba ushauri kwa Raphael na Raphael akamuonyesha basi njia gani sahihi ambayo anaweza akaelezea wazazi wake kuhusiana na kile ambacho anacho huyo rafiki yake. Mwisho wa siku pia aliomba radhi kwa jamii nzima kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekifanya kupitia ile video ambayo ilikuwa imesambaa sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini baadaye pia tukamwona pia amekuwa trending kwa video nyingine pia ambayo alikuwa akionekana kwamba alikuwa na kiss na mwanaume mwenzake. Mambo alikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, pia story ilikuwa ni ndefu kinoma noma, na mwisho wa siku hiki ambacho anakiandika Zari muda huu hapa kusema kwamba jamani, troublemaker, ni kwamba yes, kama anajaribu kumsifia sana Raphael kwenye kile ambacho anakifanya. Bana, ni story ni mingi sana mjini kuhusiana na kile ambacho kinafanyika. So muda huu hapa hakikisha kwamba usha subscribe mchongo, gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoa mjini YouTube. Alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Na hii inaitwa Daily Dose, kutwa mara tatu, yani asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba pale ambapo dozi hii itakuwa natolewa haikupiti hata kidogo, kwa ajili ya kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya kiburudani, si ndio? Na hapa bana, mara nyingi sana watu wengi wanapataga vitamin C pamoja na A, au sio, kupitia maziwa, lakini sisi tuna maziwa ya entertainment, na sisi vitamini yetu ni entertainment, kwa sababu sisi tunakupa story zote kali ambazo zitakuwa zinafanya vizuri kina mwanaume kupitia social media. Zungumzia kwamba zile story ambazo zitakuwa zina make headline kupitia social media, sisi tunakusogezea, alafu unapata time nzuri kabisa kuenjoy na kuburudika vilivyo, si ndio? Hakikisha kile ambacho nakitazama, share kwa shikaji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG, baridi balafu, yani yedede yentete, baridi balafu, au sio? Kwenye kile ambacho tunakifanya kila siku ni nzuri tamu safi OG. So jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba naingia kitaani kusakura A na B kutuletea C yenye ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, call me daktari wa Yari. Nifuate kupitia Instagram, natumia kama MC Otman, tutakuwa kina mwanaume, lakini pia tufollow kupitia Instagram page yetu tunatumia kama Kim Media 5, tutakuwa pia umetisha kinoma noma. Asante kwa time yako nzuri na kipekee sana kupitia Kim Media. Asante na kwa heri kwa